Leo nataka kufundisha somo moja la msingi ambalo kuna roho ambayo ndo inafanya kazi sana, imejibadilisha kwa majina. Shetani ni mpuzi sana. Ni yeye yule, lakini anajibadilisha katika majina tofauti, katika utendaji tofauti. Na mara nyingi ameingia mpaka kanisani na akafundisha kanisani. Na amezoa watu wengi sana, na unashangaa ndani ya kanisa watu bado wamefungwa. Ndani ya kanisa bado watu wako kwenye vifungo, ndani ambapo Mungu yupo. Unajua hakuna kitu kama hicho mahala ambapo Mungu yupo pawe na shida. Mahala Mungu yupo, shetani waga hakai. Vitu viwili hivi havichangamani. Haiwezekani akawepo Mungu na shetani akawepo. Na wanaelewana kabisa kwamba shetani anajua kwamba kuna mipaka yake hawezi kuvuka. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, wakati wana wa Mungu wanaenda kujihudhurisha mbele ya Mwenyezi Mungu na shetani naye akiwepo. Cha kwanza, Mungu hakuwaona wana wa Mungu, alimuona shetani. Maana wana wa Mungu wako nyumbani kwao. Kwa hiyo haikuwa shida wao kuhudhuria mbele ya Mungu. Shetani kwa sababu alikuwa ameumbwa na Mungu kuwa kerubi wa juu wa hali ya juu sana. Mungu alimwamini sana, akampa kila kitu. Na siri ya uumbaji anajua. Anamuelewa mwanadamu vizuri kuliko mwanadamu anavyojielewa yeye. Yaani shetani anamuelewa mwanadamu kuliko, yani anakuelewa kuliko wewe unavyojifahamu. Na anajua nguvu yako ilivyo. But he know your weaknesses. Anajua your weak point yako wapi mahala pa kukugusa. Hiyo ndo advantage ambayo shetani anayo kwa wanadamu. Anajua nguvu yako, lakini anajua na udhaifu wako. Na ndio maana shetani hana mpango na nguvu zako, maana anajua hawezi. Anashughulika na udhaifu ulionao. Atakuletea kitu ambacho unakipenda hata kama Mungu hataki. Atakileta. Maana anajua siku umefanya hivyo amekuchonganisha na Mungu. Anachotaka kwamba sheria ifanye kazi kinyume nawe. Maana neno la Mungu ni sheria, ni katiba ya ulimwengu wa rohoni. Ukiivunja kuna consequences zake. Kuna madhara ya kwenda kinyume na sheria. Sheria yenyewe itachukua mkondo wake. Ni sawa sawa mwizi akakamatwa mtaani leo, atapelekwa mahakamani na wala rais hajui kwamba kuna mtu amefungwa, kwa sababu sheria yenyewe inajisimamia. Kuna watu wakienda kuomba kwa Mungu wanadhani kwamba Mungu yuko busy na kusikiliza maombi yao. There's something that is quite different. Waombaji hapo naona nimewachanganya, utanielewa. Lazima nikuchanganye kidogo alafu nikupeleke kwenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, kuna waombaji wakija anasema kwamba nimeingia kuomba, Mungu leo amenisikia. No. God is very smart. Anasema kwamba alipoumba siku sita, siku ya saba akapumzika. Alipumzika mpaka leo. Alipumzika na sasa hivi Mungu amepumzika. Hawezi kupumzika alafu akaanza kufanya kazi tena. Alipomaliza akafanya nini? Akapumzika. Nikupe mfano, tuna TANESCO sasa hivi, au sio bana? Tuna Waziri wa nishati na madini na tuna mkurugenzi wa TANESCO. Hivi anajua sasa hivi kuna taa hizi zimewaka hizi tunazoshuti nazo hapa? Anajua? Hajui. Wameweka system ya luku, ukinunua luku kikwangua umeme unakuja. Kanuni imewekwa. Ni sawasawa na kwa Mungu. Amesema ombeni sawasawa na mapenzi yake. Ameweka kanuni. Ukiingia kwenye kanuni automatically yale ambayo yamewekwa kwa kanuni ile utayapata. Kwa shetani anachofanya kikubwa ni kukufitinisha na kanuni ya Mungu. Kile ambacho Mungu amesema usifanye, atakuwekea mawazo ya wewe kukifanya. Na ukikifanya kanuni automatically inakukataa. Ukitaka kufanikiwa ingia kwenye nini? Kwenye kanuni. Sasa kuna roho moja ambayo imetesa kanisa, inaitwa the spirit of Jezebel. Kuna roho ya Jezebel. Nataka nizungumzie vizuri. Hii roho ya Jezebel imesumbua kanisa sana na imewafanya watu wawe maskini fukara kabisa kabisa. Na watu hawajui kwamba bila kushughulika na jambo hili kulielewa, watakaa kanisani mpaka utu uzima bado wako na maisha yale yale. Roho ya Jezebel ni shetani mwenyewe. Jezebel alikuwa ni binti tu, ni binti wa kawaida kama binti wengine. Lakini iliitwa the spirit of Jezebel kwa sababu ilifanya katika kiwango kikubwa katika kipindi kile. But Jezebel ni binadamu, but the spirit of Jezebel lilikaa ndani ya yule binti. Shetani, labda niseme hivi, anapenda kutumia wanawake sana. The entry door ya kuingia mahala popote, shetani anatumia wanawake. Taonyesha kwenye Biblia. Anatumia kwa sababu gani? Wanawake wana njaa ya kupendwa. Hunger for love. Wana njaa ya kufanya nini? Wanataka wapendwe, the attention. Wanataka attention. Wanataka kupendwa, attention, yani wanataka ule attention ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo kama hana attention, ataitafuta attention sehemu yoyote. Mimi na watoto wa kike na wa kiume. Ukiwa nyumbani watoto wa kiume wako na 50 zao tu, yani wakikwambia hi daddy wanaendelea na mambo yao. Lakini watoto wa kike watagombania kukaa na mimi, mwingine anataka kaa hapa, mwingine akaa hapa, wanagombana. Umekaa kwenye sehemu yangu. Na mimi ni baba yao na wote nawapenda. Lakini kila mtu anataka aonekane kwamba yeye ananimiliki mimi. Ni watoto. Sawa? Na wote ni watoto wangu, lakini kila mmoja anataka haki miliki, kwamba yeye animiliki. Wengine wawe wanapewa kama bakshishi. Na shetani ameteka advantage kwa sababu wanawake wana njaa ya kupendwa. Amekuja kwa mlengo huo huo, akawapa yale wanayotaka wao. Nazungumza na mtu? Akina mama mpo? Unajua kwa nini nafundisha hii? Kwa sababu akina mama wakibadilika, taifa na kanisa limepona. Nakwambia ukweli. Amini usiamini, akina mama wakibadilika, taifa na kanisa kwa ujumla litakimbia sana. Nitasoma kwa jina la Yesu kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu? Akasema, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Ilikuwa ni swali. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Hebu imagine alivyo mjinga. Ya miti yote walikuwa na survive vipi? Walikuwa naishi vipi kama hawali? Kwa walikuwa hajui kile ambacho wamezuiwa. Walikuwa hajui ni kitu gani ambacho kiko prohibited, kimekatalizwa na Mungu. Kwa alikuwa anatafuta ni nini Mungu ameficha humu kwenye bustani, hawa watu msiwapate.
Umeelewa lakini eh? Maswali ya kishetani shetani, kuwa makini na maswali. Usijibu kila swali unaloulizwa. Sijibu. Dada, unapenda kula nini? Nimeshiba. Simple. Hapo shetani umeshamfunga. Napenda kula nimeshiba, lakini ukasema labda chips au mayai, ukanichanganya na mango piko na nini, utafunguka mengi. Maana swali linazalisha nini? Swali. Mwanamke akaanza kufunguka sasa vizuri. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Akajua kwamba wanaweza kula matunda. Lakini mstari wa 3, matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiguse, msije mkafa. Akajua kumbe kitu ambacho kimewafanya nisiwatawale ni hiki. Akaanza kudili nacho. Sikiliza sasa, akaanza kuweka mawazo. Nyoka akamwambia, huyu sasa sio nyoka, ni shetani ndani ya mwili wa nyoka. Know that. Sawa? Ni shetani ndani ya mwili wa nyoka. It's a spirit. Anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Akaanza na promise. Na mwanaume akienda anataka kuoa mwanamke, anaanza kuzungumzia miradi tu. Unajua na mpango wa kampuni moja nataka kufungua, na kuna swala moja liko Uingereza kule, ni masiana na watu, nadhani sio muda mrefu ataniwekea dola. Na akitoka hapo kuna shamba nimenunua pale sasa hivi liko wapi, na nimeshaanza kulima. Yaani anaanza miradi. Sasa mama anaanza kuona kwamba hapa niko salama, hapa niko salama, kwa miradi yote hii nitatanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akapokea hata simu ya uongo. Halo, mmeniwekea zile milioni 20 kwenye akaunti. Kwa nini mmechelewa bwana kuniwekea hizo hela? Kwa nini? What's wrong with you? Weka leo hii. Hapo akakata. Hapo anaambia dada, how are you? Kwa hiyo hata salamu utaitukia haraka tu, how are you? Kwa sababu umesikia jamaa amegomba, anasema huyu huenda yuko vizuri. It's a lie. Kumbe hamna hata milioni 20, hata hana hata hapo hela. Hana. Lakini pale akisikia hivyo mama akili inafunga, anawaza milioni 20, hawazi madhara. Anaona hapa nitapata angalau 5. Hapa 5 ni za kwangu. Kwa hiyo akili inafanya nini? Ina shut down. Sikiliza sasa nyoka alivyoanza. Akasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika, sio nini? Hakika, unajua maana ya hakika? Surely you're not going to die. Kwa maana Mungu anajua. Eti sasa Mungu amewaumba kwa kuwalaghai. Sikilize. Asema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Na ukisoma huku nyuma Mungu anasema hivi, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alafu shetani anaambia hapa, nyinyi hamfanani na Mungu, ila mtakapokula hili tunda, mkilila tu mtafanana naye, maana mtafumbuliwa macho ya kuona kama mko kama Mungu. Siku mtakayokula, sikiliza, akamwekea siku, hakumpangia ale nini, ale lini. Siku mtakayokula, hakumwambia kula sasa hili hapa. Siku mtakayokula. Ina maana aliweka shauku ndani ya mwanamke. Aliweka nini? Shauku. Shauku. Akina mama wengi wanawekewa shauku. Nitakuja kuzungumza upande wa baba, nazungumzia hapa kwa sababu najua kwamba mwanamke akikombolewa, mwanamke akijua ukweli, familia nzima imepona na baba mwenye nyumba amepona. Unanielewa? Lakini na watoto wamefanya nini? Wamepona. Anasema siku mtakayokula.
Siku, yani amemwekea wigo mpana wa maamuzi, kumchanganya kwenye fikra, atamani. Wangapi walivyoingia kwenye mahusiano ya kwamba wakaambiwa wataolewa, wakawa na shauku ya kuolewa, ikabidi watende dhambi. Kwa hiyo akaambia ataolewa, akaanza kuona shela anavolivaa, anaona anavyotembea taratibu. Kwa hiyo akawa na shauku, alafu akaingia kwenye dhambi, maana kapewa shauku. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, na alikuwa nao kila siku, na alikuwa anajua ni kitu ambacho amekuwa nacho kila siku, lakini leo kimeletwa kwa njia ya uongo, roho ya kinabii, nabii wa uongo, imeletwa fundisho ambalo ulikuwa unalijua ni bovu, baadaye ukaanza kuliona lafaa kuishi nalo. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Wa kutamanika kwa nini? Kwa maarifa. Roho hii siku zote inafanya kazi kwenye tamaa za macho na tamaa ya mwili. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, tamaa ya mali. Umeelewa? Na ina njaa ya utawala, dominant spirit. Umeelewa? Na ina njaa ya kuabudiwa. Ndo lengo kubwa. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, tamaa ya mali, hunger for power, njaa ya utawala, na mwisho wake inataka iabudiwe. Maana ikishakuingiza kwenye tamaa ya macho, ukatenda unachokifanya, umetawaliwa. Sawa? Tamaa ya mwili, tamaa ya mali, utapewa vitu vya kufanya ambavyo vya kishetani, utatawaliwa. Ukishafika mahala hapo umetawaliwa, utaanza kuabudu. Chochote utakachoambiwa utafanya. Hapo ndo umekwisha. Ninaeleweka? Sasa sikiliza kinachofuata. Basi alitwaa katika matunda yake akala yeye mwenyewe, sio shetani aliyechukua. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Nisikilize vizuri. Katika mchakato mzima hapa mwanaume hakuwepo. Katika mchakato mzima mwanaume hakuwepo. Adamu amekuja kupewa tunda akala kinyume na sheria ya Mungu. Labda niseme hivi, wanaume ni wadhaifu sana kwa asilimia kubwa. Walipewa nguvu ya misuli na ukali wa mwili huu, but emotionally they are very weak. Wanawake wana nguvu sana kwenye hisia. Umeelewa eh? Na hisia ndo nguvu. Na ndo maana sasa wanawake wanatakiwa kuomba kwa sababu ya kulinda familia zao na wanaume wa familia zao. Maana huwezi kujua huko wanakutana na watu gani. Lakini wanaume pia wanatakiwa kusema maono yao ndani ya nyumba zao kila siku. Umenielewa? Mwanaume anatakiwa kusema vision na maono yake katika nyumba yake kila siku. Kila siku ayaseme.
Ili kusudi watu wa nyumbani wake wajue kwamba mwelekeo wetu ni huu, na mzee hataki hili na hili na hili, na anataka hili na hili lifanyike. Kama baba asiposema ndani ya nyumba, kuna atakayesema. Maana akina mama hawawezi kukaa bila kuongeleshwa. Asipoongeleshwa atatafuta mtu wa kuzungumza naye, maana wana maneno mengi ya kusema, lazima aseme kwa mtu. Baba aseme maono yake, lakini pia asikilize. Saa nyingine wanaume tulivyoumbwa kwamba unaweza ukawa unaona kwamba mtu wako anasema ukaona yeye kama sio point. The weakness of men is like that, kwa sababu wao wanafikiria ma project, wanafikiria mambo makubwa. Alafu mtu leo anakuja kuongelea shuka ndani ya nyumba, unaona unaniletea shuka tena, mambo ya shuka, malizana nayo. Mambo ya masufuria sijui yalianguka leo masufuria, akaja panya yakaanguka, nikayaokota nikayaokota, nilipoweka tena panya akaanguka, nikayaokota nikayaokota, nilipoondoka tena nimelikanyaga tena, nilipolikanyaga nikagundua nimelikanyaga, nikaenda nikanawa mguu, nasema haya mbona nini? Kumbe wewe sikiliza hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka? Ni kama havi make sense, lakini vina maana kubwa sana. Nao mti watamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Hawakufanana na Mungu, hawakufanana na Mungu. Badala yake walivyokula wakajigundua kwamba wako uchi. Yeye aliambia kwamba hakika mtakufa mtakapokula, maana mtafumbuliwa macho na mtafanana na Mungu kwa kujua mema na mabaya. Lengo lake ni kubwa, ni kwamba mtu akiwa rohoni shetani hamuwezi. Ilibidi awatoe rohoni awalete katika mwili, kwa sababu hawa watu walikuwa hawaoni katika macho ya mwili. Biblia imesema hivi katika kitabu cha Mwanzo, nao walikuwa wote uchi wala hawakuona aibu. Umeshasoma? Baada ya Mungu kuwaumba anasema na wao wote walikuwa uchi wala hawakuona nini? Aibu. Leo hii wamekula matunda wakajijua kwamba wako uchi. Aliwabadilisha kutoka rohoni kuja mwilini. Na Mungu aliwaambia mkila matunda ya hakika mtakufa, maana hamtakuwa rohoni, mtakuwa mwilini. Na Biblia inasema kwamba mkiufuata mwili mwataka kufa. Maana Mungu ni roho na wamwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Umeelewa? Walipotenda dhambi, maana ya kutenda dhambi ni kufanya kinyume na maelekezo ya Mungu, ndo dhambi. Kutenda kinyume na kanuni na maelekezo ya Mungu, hiyo ndo nini? Ni dhambi. Wakajijua wako uchi, wakaona aibu. Siku zote dhambi itakufanya uwe mtu wa aibu, utapoteza ujasiri. Hutakuwa na ujasiri hata siku moja. Hata kama ulifanya hiyo dhambi umejificha mwenyewe chumbani, ukitoka nje huna ujasiri. Kama ni mtumishi ukasimama kwenye madhabahu, huna ujasiri wa kuhubiri, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unajiona kwamba you are wrong, unajua umefanya tofauti. Hapa shetani hakuwapa mti yeye mwenyewe, alileta mawazo, fikra. Maana alijua siku wametoka rohoni atatawala, ataabudiwa. Umeelewa? Lakini Umeelewa? Lakini kwa hiyo alichofanya kazi kubwa ni kuweka suggestion kwenye fikra za mwanamke, maana alijua akipitia kwa mwanaume itakuwa ni kazi, na akajua msaidizi huyu mwanamke, mwanaume anamsikiliza mwanamke sana kwa sababu alitolewa katika ubavu wake, ni sehemu ya maisha yake. Umeelewa? Lakini alijua akipitishia hapo akila huyu imetanguliwa. Hivi unajua kama Adamu asingekula tusingeingia kwenye dhambi. Mwanamke alipokula ndipo, mwanamke alipokula hawakufunguliwa macho. Lakini alipokula mwanaume, kwa sababu gani? Aliyepewa maelekezo sio mwanamke. Alipewa nani? Mwanaume. Ina maana mwanaume asingekula bado mkewe alikuwa yuko safe, maana sheria isingemhukumu. Lakini alipokula mwanaume, na kwa sababu mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume, kwa hiyo vitu vyote vinavyohusiana na yeye vilifanya nini? Viliingia kwenye shida. Naongelea the spirit of Jezebel. Roho ya Jezebel ni shetani mwenyewe, na alianza kumtumia Hawa kwa mara ya kwanza. Roho ya Jezebel siku zote inapita mlango huu, lakini lengo lake kubwa, kuna mwanaume anayetafutwa. Adam si alikuwa na nguvu? He was a king. Adam ndo alikuwa mfalme wa nini? Wa dunia. Mke wake alikuwa ni nani? Ni malkia. Sawa? Ina maana nguvu zilikuwa kwa nani? Kwa mwanaume. Maamuzi yote yalikuwa kwa mwanaume. Na shetani asingeweza kuzichukua nguvu za mwanaume, lazima apite kwa msaidizi ili atumie nguvu, achukue mamlaka ya dunia. Ilibidi apitie kwa mwanamke achukue utawala. Maana utawala wa dunia wote uliwekwa chini ya mikono ya nani? Ya Adam. Na Mungu alivyoona yuko peke yake akasema na nimpatie msaidizi wa kufanana naye. Labda niseme hivi, msaidizi katika sehemu yoyote, iwe sehemu ya kazi, sisemi awe mwanamke au mwanaume, ambaye anajua mambo yako kwa ndani, anaweza akakuangamiza anytime. Inaeleweka? Lakini inaeleweka? Mtu anaweza kukuangamiza kwa karibu ni mtu wa karibu anayejua siri zako. Na ndio maana kuwa makini ni nani anakuwa karibu yako. Uwe makini sana ni nani yuko karibu yako. Kwenye biashara unaofanya, kwenye kazi unayofanya, kwenye ndoa yako, nani yuko karibu na wewe? Kwa sababu anayekujua vizuri ndo anaweza kukuangamiza. Hawa alikuwa anajua Adam hawezi kumkatalia kwa jambo lolote. She knows kwamba nikisema jambo atafanya nini? Atakubali. Na Adam hakuwaza mara mbili. Alipewa akala, hakuna hata maswali kusema kwamba Mungu ametukataza, hakusema. Alichukua akafanya nini? Akala. Roho ya Jezebel iko kwa ajili ya kuja kuchukua utawala ambao Mungu amekupa. Hivi unajua kila mwanaume amepewa kutawala sehemu katika ulimwengu huu. Una utawala wako, una empire yako ambao Mungu amekupa. Hakuna mwanaume aliyetengenezwa tu akae hivi hivi. Kila mwanaume aliyetengenezwa na makusudi ya Mungu na ako na empire yake ya kuimiliki. Umeelewa eh? Sio lazima uwe rais wa nchi, sio lazima uwe nani, uwe waziri, lakini katika sehemu ambayo Mungu amekuitia unatakiwa kuimiliki na kuitawala. Umeelewa? Lakini lazima kuna jambo ambalo Mungu amekuweka wewe mwanaume ili kusudi ulitawale. Kuna jambo, na mwanamke amepewa kusimamia hiyo empire, kumsaidia huyu mtu ili kusudi ufalme usimame. Amepewa hilo. Na mwanamke kwa sababu anazaa, anazaa kwa kila jambo, sio watoto tu wa mwilini. Anaweza akazalisha uchumi ukakua, umeelewa? Lakini anaweza kuzalisha furaha ikawa nyingi, au akazalisha huzuni. Inategemea anapokea nini. Unanielewa ninachokisema? Yaani mwanamke hajawekwa kukaa kwenye nyumba kupika tu. Akiyachukua yale mawazo ya mwanaume akayakubali, Sio lakini na kuamini na kuyaamini, haijalishi yule mwanaume anaonekana vipi. Anaweza kuwa na ndala, lakini mwanamke ameumbwa kupokea mbegu. Akipokea mbegu anaiatamia, na mbegu ile lazima italeta mtoto. Mwanamke aliumbwa kuzaa. Ndio maana Hawa alivyoamini ile mbegu ya shetani, alizaliwa mauti, alizaliwa maskini, alizaliwa magonjwa, huzuni, na mpaka ardhi Mungu akamwambia itakuzalia miba. Itakuzalia nini? Miba. Utakula chakula kwa jasho, na kwa sababu wewe ni mavumbi, mavumbini utafanya nini? Utarudi. Mwanamke adhabu yake ilikuwa ni kuzaa watoto. Kwa nini? Kwa uchungu. Kwa sababu she was not responsible kwa yale maelekezo ya Mungu. Na mwanamke hajaumbwa kula kwa jasho. Take from me. Take from me. The Bible haijasema kwamba mwanamke utakula kwa jasho. Ilisema mwanaume utakula kwa jasho. Kwa nini Mungu alisema mwanamke atazaa kwa uchungu na hakuongeza jambo lolote? Alimwambia Adam kwamba kwa sababu umesikiliza sauti ya mkeo. Ni kwa sababu mwanaume hakuumbwa kusikiliza sauti ya mke wake, asikilize sauti ya Mungu, halafu sauti ya Mungu hiyo aishushe kwa mkewe. Umeelewa? Lakini kwamba sauti ile ya Mungu aishushe kwa nani? Na kwa sababu mwanamke ni msaidizi, atamkumbusha mara kwa mara, hili liko hivi, hili liko hivi, atamkumbusha. Lakini yeye akasikiliza sauti ya mkeo, akasema kwa sababu umesikiliza sauti ya mkeo, ardhi imelaaniwa kwa ajili ya nani? Yako Adam, sio kwa ajili ya mwanamke. Hii roho ya Jezebeli ni pepo na ni roho, ni pepo na ni roho, na inatumia maandiko tu. Maana kwa sababu ile ni kingdom, ni ufalme. Ufalme wowote unaenda na kanuni. Ndio maana sasa, nisikilize vizuri, ndio maana sasa ilipokuja kwa Hawa ilianza kutafuta maandiko na kanuni walizopewa ili kusudi izitumie kuapply. Ilianza kuuliza mmefanya nini, mmefanya nini? Ilipopata yale maandiko ikaanza na maandiko yale yale. Mungu alisema mtakufa hakika, yeye akasema hakika hamtafanya nini? Alibadilisha neno kutoka mtakufa hakika, yeye shetani akaanza hakika hamtakufa. Mungu amesema mtakufa hakika, yeye akaanza na hakika hamtakufa. Alibadilisha tu neno la Mungu lile lile. Alibadilisha ukweli. Jezebeli alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme wa Edom. Sawa? Alikuwa ni binti wa mfalme. Hakuwa na maisha madogo, hakuwa na maisha rahisi. Amezaliwa katika utajiri. Roho ya Jezebeli haitafutaji watu maskini. Roho ya Jezebeli haitafuti mtu hoe hoe. Ndio maana inawatafuta manabii, inatafuta watajiri, watu wenye pesa. Roho ya Jezebeli inaweza ikamwingia binti yoyote hata kama hana pesa. Lakini lengo lake ni kwenda kumtafuta mwanaume mwenye nini? Mwenye mafanikio na nguvu. Sasa hivi angalia kanisani Jezebeli alivyoingia. Mahubiri yote ni ya utajiri. Watu hawaji kusali kwa sababu wanataka kuabudu, wamekuja kwa sababu wanataka majibu. Na shetani anatafuta watu wanaotaka majibu. Atakupa kitu kinachofanana na hicho, lakini baadaye utajuta, utajiona kwamba uko uchi. Baada ya kufika mahali unafika na utagundua kwamba nilichokitafuta sicho, na umeshaingia mkataba kutoka huwezi. Ni bora kumwabudu Mungu na kuomba kweli mpaka wakati wa Mungu ufike akupe kile ambacho Mungu anataka kukupa katika jina la Yesu Kristo. Ni bora uvumilie, Ni bora upige magoti kila siku, ni bora usome neno kila siku, umlilie Mungu wako kila siku, mpaka wakati wa Mungu utakapofika Mungu amekupa. Nasema karama na wito wa Mungu hazina majuto. Mungu akikubariki hutajuta, Mungu akikuinua hutajuta, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana.
You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears have gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again to a
Lipo Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom. Wote mnakaribishwa.